Info Channel. Subscribe now.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi, tunashukuru sana kwa kutufuatilia. Mimi naitwa Khalid Gangana na ni utamaduni of course wetu sisi kutafuta stories za aina tofauti hivi, na hii nayo pengine inaweza ikawa tofauti sana kwako, ama unaweza kusema umezoea, lakini kila mtu na masaiba yake. Miaka takribani 20 hivi nyuma, mama mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Chiku akiwa mkoani Katavi alikutana na mzungu raia wa kigeni kutoka Russia ambaye anaitwa Anton Leonid Anton Zubarev, na wakajikuta wako kwenye mahusiano. Miaka 19 baadaye wakatokea watoto wawili ambao walitokea ni chanzo cha ule uhusiano. Kutoka Katavi leo hii wapo Dar es Salaam na mama Chiku tuko naye hapa na hao watoto. Lengo ni kumtafuta baba wa watoto hao ambaye hajawahi kuwaona hao watoto, bali alimwacha mama Chiku akiwa na ujauzito wa watoto ambao wametokea watoto pacha, mapacha, si ndio? Ambao ni Hassani na Hussein. Tutapiga nao story, lakini tuanze kwanza na mama hapa. Sijui ni pole ama hongera kwa sababu umekuza miaka 19 peke yako, ujue yani si mchezo.
Ndiyo, nimepigana sana, yani kuhangaika nao, maana nimewazaa kwenye mazingira magumu sana. Nimewazaa watoto hawana maziwa, naenda naombaomba huko huko wananisaidia. Yaani nimewalea kwa shida sana yani mpaka kufikia hatua hiyo.
Sawa. Pole lakini pia ni hongera. Unaweza kutupitisha angalau kwenye historia kwa kifupi tu kidogo, mlikutana vipi huko na Mr. Anthony na nini ambacho kimeendelea?
Anton nimekutana naye sehemu za baa mjini Katavi. Yeye alikuwa akifanya kazi, ni engineer, alikuwa anachimba mawe ya dhahabu. Akanipeleka ambapo kulikuwa kunaitwa Singililwa Gold Mine Kapufi, ndio ilikuwa mgodi wao huo. Basi tumekaa naye muda mfupi, nikawa nabeba mimba, akanambia atanitunza, lakini cha ajabu akaja akaniacha na mimba yangu. Nikuja kujifungua yeye haipo mpaka saa hizi. Maisha yangu sio mazuri, yani hali ni mbaya sana.
Sasa katikati hapo watoto umewalelea vipi wakati amekimbia, na alivyokimbia alikwambia naenda wapi? Labda kuwepo katika mikoa mingine hapa Tanzania ama amerudi kwao?
Yeye alisema anarudi kwao, mkataba umeisha. Nikamwambia sasa inakueje? Hakunisemesha kitu chochote, aliondoka tu kama alivyo, kuniacha na mimba yangu ya miezi 5. Nikawa yani sasa hapa ninafanyaje? Ikabidi nikaenda kwa mjomba wangu ambaye alikuwa mkalimani wao. Nikamwambia nisaidie. Akanambia mimi nitakusaidia vipi? Wakati uliambia hiyo mimba usizae, uliambia utoe.
Ah, mimba hiyo kuna watu ujauzito, kuna watu walikushauri utoe mimba au yeye mwenyewe Anthony alikushauri?
Hajanishauri Antonio, alinishauri ni ndugu yangu ambaye ni mjomba wangu, binamu yake na mama, kwamba tuambenga sana nitoe mtoto wa kwanza mpaka wa pili sijakufa. Sema wewe ni mpumbavu, hiyo imekuwa imekula kwako, utajua mwenyewe.
Na hapo ulikuwa umeshajua kwamba hao ni watoto pacha ambao ujauzito ulikuwa na watoto pacha.
Niliambiwa usiwe na watoto mapacha. Basi kuja
Hofu ya wewe kutaka kutoa ule ujauzito wako ilikuwa ni nini?
sababu nilikuwa nimetelekeza mazingira yangu, najua ndio maisha yangu ni taabu ya kuhangaika mpaka nitoke ndio nijue kula. Nikafanya kazi kwa watu. Mimba sina pesa ya kutunzia hiyo mimba.
Mimi nataka kile kitendo. Unajua kuna watu walikushauri utoe ujauzito, kitu kibaya. Kwa nini yani wewe ulifikiria nisitoe nibaki nayo? Yani kwa nini uliamua ile nisitoe nibaki nayo? Kwa sababu kuna watu wengine walisema hivyo, labda ukitoa utakuwa umeepukana na mzigo. Wewe
Kwa hiyo niliposhauriwa nilichukua dawa nikanywa, lakini nilitaka kufa. Baadaye wakaniletea maziwa.
unajutia kile kitendo cha kujaribu kutoa ujauzito?
Ndio najutia, nataka kuwa watoto wawili kama kweli nilikunywa ile dawa. Lakini ilitaka kuniletea hatiani, nilikuwa na hali mbaya sana, niko kama sasa niko chooni.
Wewe una watoto wangapi kati mbali hawa?
Yeye Anthony amenikuta na watoto wawili, wa kwanza na wa pili. Yule wa pili alishafariki, nimebaki na mwanangu yule wa kwanza ambaye alinikuta nao.
Ni wa kiume ama wa kike?
Wa kiume.
Ah, ni kaka yao sasa.
Ndio.
Na mwanzo naye ulipata mtoto na mtu mwingine ambaye amekuwa kwenye ndoa labda, ama na ilitokea kama Anthony hivyo?
Mzazi mwenzangu alishafariki ambaye nilikuwa ni mume wangu wa ndoa. Ndio alinikuta mimi na wale watoto wawili kwa mwanamume mwingine niliofunga naye ndoa. Naye alishafariki.
Wewe ulikuwa peke yako, ndio maana tukaamua uhusiano na Anthony.
Ndio.
Anthony unasema ulikutana naye sehemu za baa, wewe ulikuwa unatoa huduma hizo sehemu hizo?
Ndio, nilikuwa natoa huduma za vinywaji. Nilikuwa natoa vinywaji.
Nikamwambia haya mazingira ya kuishi hapa mimi yameshanichosha. Naweza nikapata kazi kwenu? Akanambia kazi ipo, nitaongea na mkubwa wangu ili utoke kwenye mazingira kama haya. Basi tukawa tumeenda huko ambako kunaitwa Singililwa, ambaye mgodi kunaandikwa Gold Mine Kapufi Singililwa. Ndio nikaenda kukaa kule.
Hakuwa na hofu hivi, maana kipindi hiko cha nyuma hivi wengine walikuwa na hofu pengine kuanzisha uhusiano na mtu wa kigeni hivyo, ama kwako ilikuwa ni faraja kwa sababu umeona ni mzungu hivi?
Nilikuwa namuogopa kwanza. Nilimuogopa yani. Nikajua huyu mtu anaweza akaninyonya labda damu kwa sababu sijawahi, ndio mara ya kwanza, nikawa na hofu naye, lakini baadaye nikaja kujikuta kwamba ni binadamu tu wa kawaida.
Piga moyo konde, ukasema niishi mzakao kwenda zako Ulaya.
Niende wapi kama hivi ninavyohangaika tu.
Na mawazo hayo yalikuwepo kwamba labda likiza naye nitaweza kwenda ishi nje hivi.
Ndio alikuwepo, lakini nikijijua kwa sababu mimi sijasoma naenda Ulaya, naenda Ulaya si waliosoma, mimi sijasoma naenda wapi?
Watu hata hawajasoma wanaenda Ulaya bana, so tafuta maisha tu kawaida.
Basi ndio hivyo. Akawa ameshaondoka akaniacha na mimba.
Wakati mpo kwenye mahusiano maisha yake yalikuwaje? Alikuwa ni mtu mwenye upendo sana, maana kitendo cha kuacha ujauzito labda pengine alikuwa hakupendi.
Alikuwa ananipenda sana. Aliyovuruga ni ndugu yangu. Alikuwa ananipenda sana, alipokuja kuambiwa ile mimba, huu ni muongo anakudanganya, hii mimba sio yako. Ndipo akaanza kukasirika, akajua huyu kumbe ananidanganya, anaongopea mimba sio yangu. Ndugu yangu mimi mwenyewe, binamu yake na mama yangu ndio alifanya mambo hayo.
Na huyu mwanzo ndo alikushauri utoe.
Ndio huyo huyo.
Kama alileta wivu hivi eh?
Ndio maana yake.
Sawa, tuachane na hayo maisha. Jitihada za kumtafuta zilianza lini? Baada ya kujifungua ama kipindi hiki ambao umeshakuwa kubwa hapa?
Nimeanza kumtafuta bado, nilipojifungua watoto kama mazingira yangu sio mazuri. Watoto wanahangaika, maziwa ya kunyonya nilikuwa sina maziwa.
Hapo umetoa watoto chotara wazungu hao.
Pacha wawili, nikawa naenda kwa mkuu wa wilaya, naenda kuomba msaada nipate watoto wapate kupata maziwa. Maana nilikuwa nawakorogea uji wa lishe bado wachanga, vitovu ndio vimekatika mpaka wakaanza kuwa wanatoa damu kwa sababu nawapa chakula ambacho bado ni wachanga, alafu nalazimisha kuwapa chakula.
Sio kae miaka miwili ndo aanze.
Ndio wenyewe hawakufikisha hivyo, walikuwa bado wadogo. Ndio kitovu kimeanguka tu, nikawa nawakorogea uji mwepesi nawapa, lakini kaletea tena hatari, wakawa wanaanza kuharisha, damu zinatoka kwenye kitovu.
Kwa hiyo maisha yalibadilika hapo. Umeona kutoka kwa faraja kuwa kwenye mahusiano na raia wa kigeni ambaye pengine ulikuwa na matumaini makubwa ama kwenda kujifungua, maisha yamebadilika kwanza pale kuwalea watoto. Mapema sana watoto wao wanaanza kula, lakini kwa shida hivyo hivyo mpaka sasa hivi. Sasa jitihada zako unasema hamjatawasiliana hivi naye aje kutafuta, imekuwaje yani?
Hajanitafuta, mimi ndio mwenye kumtafuta kutokana na mazingira yangu ni magumu, yeye hajawahi kunitafuta hata siku moja. Sijapata mawasiliano naye.
Lakini tumesema kunaona kuna documents nyingi hapa, kuna manamba ya simu. Ni hizi zote ulipataje hizi namba za simu?
Niliingia kwenye mtandao kutokana na hali yangu kuanza kutafuta, na tukapata hizo namba zake. Na ingine nitoka nayo migration Mpanda Katavi. Tukaingia kwenye migration, na nilivyotoa ile karatasi migration kuja kuangalia ikakataa kwenye email. Tukaingia tena kwenye mtandao tukapata hizo document za kumtafuta. Lakini mpaka leo sija na mawasiliano naye.
Jitihada za kwenda hadi kwenye ubalozi, nimeona barua hapa ya Bwana Leonid Zuberi kutelekeza watoto. Wamesemaje pale maafisa wa pale, wamekusaidia vipi labda kumpata raia wao?
Tulipoenda ubalozini wakasema huyu mtu alishaondoka arudi kwao Russia, tukiwa na hawa watoto. Watoto wakadai sisi tunasoma mazingira magumu, tunaenda shule bila hata hela ya kula, natembea kwa mguu, kwa hiyo mnatusaidiaje? Wakadai kwamba nendeni mtakuja siku nyingine. Tukakaa, tukaenda tena. Hakuna chochote tulichosaidiwa. Watoto wameangalia sasa, basi mtusaidie basi mtu apata uraia wa kwenu ili tupate msaada, tunaishi mazingira magumu.
Wewe ulifikiria hata watoto ikiwezekana upate uraia wa Russia huko eh?
Ndio walivyotamka wenyewe watoto wazaliwaji. Wakasema kwamba tunaishi mazingira sio mazuri, tunaenda shule tunashinda na njaa. Yaani unakuta hata mwalimu anakufundisha uelewi kitu kwa sababu una njaa. Alafu unatembea kwa mguu.
Hiyo ilikuwa ni miaka ya
Hapa katikati hapa ilikuwa 2010 na ngapi?
2014 au umezaliwa lini hao?
2002.
2002 eh? Kwa hiyo mahusiano kama miaka 2000 hivi.
Ndio.
Da, bana.
Kwa hiyo mpaka leo hizi namba zikipigwa hata hazipokelewi huko.
Hazipokelewi. Hazipokelewi.
Lakini zinaita.
Zinaita sekretari wake ndo anapokea, nakuta anatuandikia message za Kirusi na sisi hatujui Kirusi.
Tafuta watafsiri wa Kirusi wale.
Sijawapata.
Balozi wa Russia ukiambia message hizi zimeletwa anasemaje?
Yaani unajua kuta mtu wa ngazi za chini anakuona wewe kama unamsumbua tu, kwanza hata hana habari na wewe. Unajua sio ngozi nyeupe, na kwa hali hii unavyoniona najua labda mimi naongopa, sina tunaona pia na watoto lakini hawanisaidii kitu chochote.
Ah, bana mzee mwenyewe huyu hapa bwana Mr. Leonid. Hii ndo picha yake hii, na anatafutwa na familia yake ambayo ameiacha hapa Tanzania. Mzazi mwenza, na aliacha akiwa na ujauzito na watoto wamekuwa wakubwa hapa. Watoto wameniambia umewapa majina ya nyumbani hivi.
Ndiyo, na Hussein ndiyo.
Ni Waislamu au wewe ni Muislamu?
Mimi Muislamu.
Ah, ukamua sasa ukae hapo. Hassan na Hussein.
Hussein.
Mama sawa, pole sana. Tunaweza tukarejea tena mwisho kidogo. Nizungumze na Hasani na Hussein kidogo hapa, mazingira yao ya shule nini, mmesoma wapi? Maana mmesema Katavi lakini naambiwa mmemaliza form 4 Dar es Salaam, imekuwaje? Kwanza wewe ni nani? Ni Hasani au Hussein?
Hassan.
Hasani. Hasani ndio mkubwa.
Ndiyo, ndo mkubwa.
Ah, lakini mlizaliwa siku moja.
Ndiyo.
Sasa kusoma mlianzia wapi?
Kusoma tulianzia Katavi shule ya msingi. Kwa chekechea tulianza KKT. KKT tumemaliza Katavi tumemaliza, tukaanza shule ya msingi darasa la kwanza Majengo. Majengo pale tumesoma mpaka darasa la 6. Tukaamua tuje huku Dar es Salaam kumtafuta baba yetu. Inabidi tukahamisha kabisa na mwisho wa shule tukawa tunasomea huku Mji Mpya hapo shule ya Mji Mpya Temeke.
Huku mliishia kwa nani sasa mlikuja kwa nani?
Huku tulikuja kwa mama mkubwa, ni rafiki yake na mama. Ndio tukawa tunakaa kwake. Baada ya kufika baadaye baada ya muda kidogo tukatoka kwa rafiki yake mama akapanga sehemu. Kwa
Ah, kwa mama naye alikuja Dar es Salaam.
tulikuja naye pamoja.
Au ulikuja naye kuanzia mwanzo?
Hamna. Alitangulia kwanza kaka, ndo tukafuata sisi pamoja na bi mkubwa. Kwa hiyo ndo
Pole sana. Mmemaliza darasa la saba shule gani mmesema?
Mji Mpya.
Na mkaenda sekondari.
Sekondari ndio tumeingia sekondari ina Azimio.
Mlisoma sekondari mbili ni?
Amna, ni hiyo hiyo moja. Sema majina mawili ndo yakabadilishwa. Mara kwanza ilikuwa inaitwa Kichanga, mara pili ikaitwa Azimio.
Ah, taratibu wa shule ilibadilisha kutoka Kichanga kwenda Azimio. Wewe ni Hussein, si ndio? Ehe. Kwa hivyo form 4 umemaliza mwaka jana.
Form 4 tumemaliza mwaka jana. Tumemaliza mwaka jana na mwaka huu ndo tumesubiria matokeo. Matokeo ndo yametoka mabovu kidogo, sio mazuri. Ni matokeo ambayo ni ya kawaida sana, ni ya wastani wa kawaida.
Ama pengine naweza siwapeleke form 5. Lakini kwenda kwenye vyuo nini sifa hizo zipo, si ndio? Nyinyi mna plani msome nini kama mtu akitaka kuja kusaidia hata mzee Antonio, sasa watoto wangu kumbe wamekuwa kubwa, labda ndoto yenu nyinyi kuja kufanya kazi gani?
Kimtazamo kwangu mimi katika kazi ambayo nilitegemea kabisa katika future yangu mwenyewe katika maisha, hata nilipokuwa katika makuzi yangu nilikuwa napenda kuwa mwanajeshi. Na nafasi hiyo mpaka leo hii naililia, sema ndo sijafanikiwa bado.
Okay, kwa sasa hivi Hasani mnafanya maisha gani? Kwa sababu nyinyi mmeshakuwa kubwa na miaka 19, si ndio?
Ndio.
Mnafanya kazi gani? Na mama kama hivi mmeona kwenye hali yake hivi, mmeshajua ukweli, pengine labda mlilia sana lakini imeshatokea hivyo. Mnafanya maisha gani?
Kwa sasa hatuna mishe yoyote, bali ni vibarua tu vitapatikana. Kuna sehemu tunaacha namba kama hivyo, vikipatikana vibarua tunaenda siku moja moja, kama mzigo ukija, kama pale nyumbani nashughulika na pembeni hapa kuna kibanda hivyo wanauza mbao. Kwa zile mbao sometimes magari pale makubwa yanakuja, kwa hiyo sisi ndio tunachukua ile tenda ya kushusha mizigo. Na ile yenyewe inakuwa sio kubwa sana, kawaida.
Kawaida. Home ni wapi hapa Dar? Mnaishi wapi?
Hapo naishi Temeke kwa Kindande Madafu.
Okay. Emily, twende turudi nyuma katika makuzi yenu wakati kule mpo Katavi. Mlikuja kujigundua labda nyewe pengine ni watu wa tofauti, kwa sababu naamini wakati mpo wadogo Uzungu ulikuwepo, mlikuwa mnang'aa, pengine sasa hivi kwa sababu ya jua nini, japo mnaonekana mashombe shombe kwa mbali. Watoto wenzenu walikuwa wanawashangaa, mlijishtukia kwamba mbona kama watu wanatushangaa hivi, sisi watu tofauti, ukiacha mbali ule upacha pengine mlikuwa kama uzungu fulani.
Ndio tulijishtukia. Na kingine kilichosababisha ni mpaka sisi tujue kama sisi ni wazungu, kwa sababu kulikuwa kuna ba mdogo wetu, yani useme ni ba mdogo ndugu yake na baba alikuwepo hapa Tanzania, ila alikuwa hakutaka kutuambia ukweli kama baba yuko wapi, alikuwa anatuficha. Kwa hiyo sisi ndio tupojua hapo kwamba baba yetu ni mzungu.
Ndio tulipoamini.
Ndio tuamini hapo kama si wazungu na baba yetu ni mzungu, kaondoka katutelekeza katuacha.
Zile za utoto zile, mama kumuuliza baba uko wapi nini, mlishafikia stage hiyo na ilikuwaje? Mama alikuwa anajibu nini?
Stori hizo tulikuwa tunamuuliza kutokana tulikuwa tunamuona tu yeye mwenyewe peke yake, tunamjua kwamba ni mama na ndo tumechukulia kama ndo baba yetu. Tulikuwa tunamuuliza maswali, anatuambia kwamba baba yenu ni mzungu, alikuwa akifanya katika kazi hapa Tanzania katika kampuni ya Gold ya Kapufi, ambaye ni alikuwa katika mkoa wa Katavi, alikuwa ni mbunge, ndo alikuwa ni mgodi wake, ndo alikuwa akifanyia kazi kwake.
Baba kwa alikuwa anafanya kwa kampuni ya mbunge, aliyekuwa mbunge Katavi, si ndio?
Alikuwa mbunge, alikuwa anaitwa Kapufi. Ndio kwa eneo lake lile ambalo aliwakodishia wazungu wakawa wanafanya kazi zao, ambao ndo baba yetu alikuwepo.
Sasa nyewe katika mishemishe zenu mshaenda pale kwa mzee Kapufi pale, mwenye kampuni kuuliza bana, kuna address ya mfanyakazi wako mmoja hivi alikuwa baba yetu hivi, kwaje hata kufuatilia hayo.
Hayo tushafuatilia na tushamfuata, ila anatujibu sicho. Anatuambia bwana mimi sijui. Sina mahusiano naye yoyote ile, maana hapa kwenyewe aliondoka kwa ugomvi. Waligombana ndio kila mtu akaondoka kivyake. Kwa hiyo hana mpangilio wote yani kuhusiana na yeye na wazungu. Ana address yoyote wala namba yoyote ya kuwasiliana nao akajua wako wapi.
Sasa lengo hili ni nini hapa? Kuzungumza labda pengine watu wafahamu na labda mnataka nini sasa? Baba ajue ama ni nini ambacho kilichopo, msaidiwe ama ni nini?
Yaani mimi kwa mimi kama mimi, yani na hamu sana ya kumuona baba yangu, maana sijawahi kumuona na simjui. Ila naisha tu kwa watu wengine kama hivyo, marafiki zetu wanasema baba, sisi tuna baba hivi na hivi na hivi. Ila mimi muona nyuma nasema mimi sijawahi kumuona baba. Umeona? Kwa hiyo inaniuma, kwa hiyo natamani nimuone baba. Naona hata mambo yangu mengine nitafanikiwa.
Yes. Ukiwa wawili story na baba, mawazo yanakuwa yanaongezeka. Yule alitamani kuwa mwanajeshi, wewe unataka kuwa nani?
Mwe ndio hivyo hivyo. Tokea udogoni yani ndio hivyo tunapenda tu wanajeshi.
Yeye ni pacha, hamkupishana siku nyingi sana, siku moja.
Yani siku moja sema saa, yani tuseme dakika tofauti.
Mna hobby ya kitu kimoja pengine ama mnatofautiana saa nyingine?
Tofautiana ipo. Mimi huwa yani napenda sana kuongea, ila huyu hapendi sana kuongea, muda wote yupo serious.
Mwambo uko serious muda wote, hata unaponiangalia. Alafu wewe unaonekana mwili mkubwa, alafu wewe kumbe ndo mdogo. Huyu anaonekana mwili mdogo ndio mkubwa. Yes, of course tunakufahamisha hili, pengine unaona tunafurahi ya maisha kidogo tunayaweka hivi, tusihuzunike sana. Lakini hao wanatafuta baba yao. Baba yao ambaye ni Russia, mzee Leonid Anthony Zubarev.
Zubarev.
Zubarev, lazima upige Zubarev waweze kumfahamu. Ni miaka mingi hawa tangu wazaliwe, lakini vile vile mama amestruggle, amewakuza hawa na sasa hivi maisha yake siki hivyo. Maisha yako sasa hivi yana changamoto gani? Bado unaishi kwa rafiki yako hapo ama sasa imekuwaje? Maana kwa miaka yote kuishi kwa rafiki yako wanakuvumilia hivyo.
Sio kweli, kwa sababu nilipokaa kwa yule dada nimekaa sio kwa muda mrefu, nimekaa kama mwezi mmoja. Wa pili akawa amenichenchia, akanifukuza usiku saa 6. Akanambia Dar es Salaam ndio hii, unaweza ukajua pa kwenda. Nitoka nje, akanisukumizia na nguo akafunga na geti. Ikabidi mimi nikakaa nikaanza kulia, naenda wapi saa hizi usiku? Angeniambia mchana ningetafuta pa kwenda kukaa. Nilipokuwa nalia nje akatoka kaka yao na akasema kwani nini mama? Nikamwambia akanifukuza mama yenu mkubwa ndani. Sielewi naenda kulala wapi. Akanambia si angekwambia mchana, nikamwambia mimi sijui, niache tu hapa hapa. Nikakaa nalia pale nje usiku saa 6. Akasema mama, mateja watakubaka hapa. Nikamwambia wacha wanibake tu. Akasema hapana. Ingia ndani, kachumba kilikuwa kadogo sana, alikuwa analala na wadogo zake. Yaani pafini nalalaje na watoto.
Ikabidi hapa kulia sio solution, ikabidi nimgongee mpangaji wake. Nikamwomba yule mwanangu mkubwa akalale kule, nilale na hawa watoto. Kuliko kucha asubuhi nikaamka kwenda kutafuta kazi tena ya kufua gesti.
Wewe kazi zako ni za kufua fua.
Nikaenda nikapata, yani kama Mungu alivyonisaidia, nikaenda nikatafuta kazi siku hiyo hiyo na nikapata, nikaambiwa unalala hapa hapa. Nikasema umejuaje? Sina pa kwenda kulala. Nikamshukuru Mungu. Basi mimi nikaanza kazi zangu za kufua pale. Nimeendesha kazi ya kufua, baadaye unajua mambo kazi za watu. Nikafukuzwa tena, nikawa nishapata pesa ya kupanga chumba. Nikapanga chumba sehemu, nikabeba na watoto wangu pale, nikawa nimehama tena kwa dada.
Hapo kipindi hiki wapo na umri gani?
Hapo ndo alikuwa wako darasa la 7 sasa.
Wanasoma darasa ngapi? Wakubwa hao.
Ni wakubwa wako darasa la 7. Mimi nikawa nipoacha kazi nikaingia kuingia ujasiriamali. Matunda nenda nanunua msilio kule natembeza mitaani. Hiyo hiyo hela nidokoe nile.
Mtoto
Watoto kwenda shule ndio ikawa mazingira magumu, yani ikawa mtaji umekata sasa. Afa nikaja nikaumwa tena kama miezi miwili. Kaenda hospitali kuwaeleza, kaniambia unaishi na nani? Nikamwambia mimi nipo peke yangu kama nilivyo na watoto wangu. Mtaji sina. Wakaniambia nenda ustawi wa jamii, nimeenda kujieleza hakuna chochote nilichosaidiwa. Basi kabaki huyo mkubwa naye kipato chake naye ni hivyo hivyo, yani
kubwa yeye anafanya kazi gani kakao?
hiyo ya kuhangaika, akiitwa sehemu anaenda kufanya kazi. Sasa ingine anaweza kaenda bandarini kule na asipate kazi, yani anapewa shilingi 5,000. Bado hajala, bado nauli, nakuja shilingi elfu hizi 3,000. Ya 3,000 huna mkaa, huna unga, huna nini. Ndio tunaisha maisha
Na hayupo peke yake hapo, kuna madogo home na kuna mama.
tunataka kula ndio na wenyewe
Yeye mwenyewe saa nyingine familia ameshakuwa mkubwa, la pengine anahitaji mwenza hivi.
ndio ashachoka. Hata hivyo anasema mimi nimechoka, nimewalea sana, imetosha, na mimi mwenyewe nahangaika. Nikamwambia ni kweli. Maana tumezunguka sana kwenye maofisi, unaenda wakusaidie kuhusu nipate msaada, hata nipate tu kimtaji cha kujishikiza, wanakwambia nani atakusaidia? Kwani wewe ni mlemavu mpaka tukusaidie? Kasema mimi mtaji sina, ulishakata. Naombeni msaada. Hakuna mtu yote alionisaidia msaada.
Kwa hiyo unachokihitaji ni mtaji. Lakini pamoja na kuwa baba hawezi kuwafahamu watoto wake, ila pia panahitaji mtaji kwa sababu pia maisha pia yamekuwa ni
Mtaji. Na pa kukaa penyewe sina pa kukaa. Hivi ninavyokuambia barua ni nimeambiwa leo tarehe 5 niondoke, sivyo nisipoondoka leo nachukulia vitu vyangu vitatupwa nje au watauza kufidia, kwa sababu nadaiwa miezi 6.
Kwa sasa hivi unakaa na watoto wako chumba kimoja.
Chumba kimoja nalala nao baba.
Hawa.
Ndio. Chumba kimoja kuanzia yule mkubwa mpaka hawa nalala wote, wenyewe wanalala upande 10 na nalala upande mmoja.
Pole sana, ni changamoto hizo za maisha. Yes, mimi nikwambia kwanza pole sana na pengine labda usiendelee kukata tamaa, kwa sababu saa nyingine unaweza kusema kwa nini nimewazaa watoto? Unaweza kujiuliza kwa kufuru hivyo, eh?
Kuna kipindi nilifikia hatua nikaongea hivyo, lakini nikajikuta nimemkosea Mungu. Nikamwambia Mungu nisamee.
Watu wanatafuta watoto.
Na wengine wanatafuta watoto hawapati. Nikasema Mungu, hii ni siwezi kujua unaweza huu una makusudi ya watoto.
Hizi ni baraka.
Nikasema Mungu asante, pamoja na kupitia changamoto hizi. Wapo wengine wanalilia watoto, wana magari yao na manyumba yao, tunaona wengi nakuta hana mtoto.
Na unaamini ipo siku mambo yatabadilika. Kuna wakati binadamu unajipa matumaini hayo.
Ndiyo naamini. Najua iko siku ni changamoto tu za maisha, najua iko siku Mungu atanikumbuka na mimi.
Sawa sawa, utataja namba yako ya simu nimalizane na kina Hasani na Huseni. Inaumiza kidogo eh? Nyinyi ni watu wazima kuna mambo ya ujana nini, ukachumba kimoja na mama, saa nyingine ni shai.
Ndio inakuwa sio vizuri kwa upande wetu, yani kwa sababu umri wenyewe ushakuwa mkubwa, ni umri wa kujitegemea. Sasa inabidi tutafanyaje sasa, ndio kama hali yetu jinsi ilivyo hivyo, lazima tukaforce. Maana tukiforce kama hivyo tunaweza tukaingia katika makundi mabaya, wizi nini.
Na saa nyingine hiyo kushawishika kukaa na watu hivi, unaweza kusema mkawa hata mateja hivi mkaleta mambo ya wizi nini eh?
Inaweza katokea kwa sababu ndo kama hivyo ushawishi na hali yenyewe jinsi ilivyo kwetu sisi sio nzuri. Kwa muda yani huwa tunajitenga tu, tunatoka tunaenda msikitini, tunakaa, tunaswali, kama kazi ikitokea tunaenda kufanya kazi, tunarudi tunaenda kwa mama tunamgia hela tuliopata.
Upendo, ukimwambia define mama yako ni nani katika maisha yako? Huseni. Mzee mama hapa akiwa bado yupo hapa.
Nilicho nataka kukisema kwamba mama katika maisha haya au licha ya kuwa na mama, yani tuchukulie mfano kwamba ukiwa na wazazi wawili unapata malezi yaliyokuwa mazuri, kwa sababu utapata malezi ya mama, utapata malezi ya baba, na Utapata yani kuna changamoto nyingi utakuwa unazipitia katika familia, baba na mama. Kwa hiyo utakuwa unajifunza vitu vingi, na pia katika hali ya kukakataza wewe, kukukanya katika mabaya lazima, kwa sababu akiana kulea mama peke yake, unajua kabisa kina mama ni wadhaifu. Unaona? Na sisi tumelelewa na bi mkubwa wetu, hatujalelewa na baba. Ila cha kusema tu kwamba ninampenda mamangu kuliko kitu kingine. Hata babangu mimi siwezi nikampenda kama kiwango kilichofikia mama.
Lakini hata kama umjui unampenda baba japo hujawahi kumuona.
Kumpenda nampenda kwa sababu kutokana na kwamba sijawahi kulelewa na baba na nilikuwa natamani kulelewa na baba, lakini mimi sijawahi kulelewa.
Lakini hiki kinachotokea saa nyingine hamumtafsiri baba amefanya mabaya, hamjui hiki ambacho kinamsibu, si ndio?
Kutokana na hivyo mimi naweza nikasema kwamba siwezi kujua kwamba anajua kutokana kwa alichotusimulia bi mkubwa kwamba nyuma kwamba aliondoka na miezi, ameondoka Tanzania, amemwacha bi mkubwa na miezi ya mimba miezi 5. Sasa hiyo mimi nikikaa nikifikiria kamwacha bi mkubwa ana mimba hivi, kama hawezi akajifikiria kwamba huko Tanzania niliacha mwanamke ambaye ana mimba, au ndo kwamba alisikiliza maneno ya watu.
Sasa siwasema kama mdogo wake, ndugu yake, binamu yake alimwambia ujauzito sio wako huo, ndio maana akakasirika.
Hiyo pia inachangia kwa sababu ule mtafsiri mkalimani wa wale wazungu ambaye ndo baba yetu sisi alikuwa ndugu yake na mama, yule mkalimani alikuwa ni ndugu yake na mama. Kwa hiyo yale maneno alivyokuwa anaongea alikuwa na uzito, kwa sababu baba alikuwa mfahamu mama kiundani zaidi. Ndugu yake ndo alikuwa anamfahamu kiundani zaidi tangia yuko katika makuzi yake. Kwa maneno aliyokuwa akiambiwa basi alikuwa anachukulia moja kwa moja na ni lini kweli. Kutokana kwa sababu si mjomba wake, anamjua. Na ndio maana alivyoamua vile akaondoka mpaka leo hii. Akajua kwa moja kwa moja ile mimba sio ya kwangu.
Mzee Anthony, watoto wamefafanua hapa na mama bado amekazia, na umeona watoto wenyewe hawa wazungu hawa wana mchanganyiko huo. Sasa hili liweze kukufikia taarifa hii. Nifurahi, naona kuna mama amefanya kazi nzuri sana kwenye malezi. Kuna udini kuswali hivi kidogo hiyo. Hongereni sana bro.
Asante.
Na mama pia hongera sana kwa yote ambayo umetokea, lakini unaweka watoto kwenye njia ambayo iko sahihi. Kwa hiyo watu wanapata vipi? Pengine kuna watu maafisa labda wamesikia pengine kutoka Russia huko au ndugu zenu, marafiki zake, ama mzee Anthony mwenyewe pia akipata hizi taarifa, watu wawapate vipi nyinyi? Maana ni ngumu kupata mzee Anthony, lakini sasa nyinyi mnaweza mkataja mawasiliano hapa. Kuna mabarua hapa kibao, mama amehangaika sana na mapicha nini, vitu vingi sana mama amepambana, lakini hakuna ushirikiano. Umeenda kwenye ubalozi, ushirikiano si mzuri sana. Amepigia hizi namba za simu, sekretari anapokea, analeta mieyusho, tunaweza tukasema hivyo. Mnawaambiaje sasa hapa? Mnapatikana vipi labda bwana Hassan?
Kwa kupatikana tunapatikana kwa namba ya Voda 07 4379 4062.
07?
07 4379 4062.
Kwa hiyo tumeenda kwenye 0743.
4379 4062.
Okay. Bila shaka ni hilo tu bwana Hussein.
Ni hilo tu, lakini nataka kusema kwamba mimi naweza nikasema kwamba maana kuhangaika tumehangaika sana, hakuna sehemu ambayo hatujapita. Kila sehemu tumepita. Tumepita serikalini, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, lakini hamna kitu chochote tulichosaidiwa zaidi ya kwa tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi. Hatuambii kitu chochote ambacho kilichokuwa kimeendelea ni data maalum hatupati. Tunaenda ubalozi wa Urusi, tumeanza kwenda ubalozi wa Urusi pale tukiwa bado wadogo mpaka tunakuwa na midevu hii. Tunaenda lakini tunaambiwa tule bwana hayupo, anafichwa. Mara tunaambiwa kwamba mtu huyu yupo Ukraine, Kashama nanili Russia, yupo katika Ukraine nchi nyingi nanili niseme kama nchi nyingine. Kwa hiyo sina kwa hatuelewi kuna nini hapo kati, kwa sababu kila sehemu tunakokwenda tunakuhamishwa.
Wewe pengine tunaweza kusema yupo, kumbe pengine hata hayupo.
Hilo nalo ni wazo la kuliwaza kwamba ninaweza kusema yupo au anaweza kawa hayupo. Hilo swala kwa sababu ni miaka mingi.
Ni miaka ya kibao iliyopita. Kwa hiyo tuweze kusema muda wote yupo, hatuna uhakika na, ila Kwa hakika tuliopata mtandaoni yupo
Picha mnamuona?
na picha yake tumeiona, japo sio Instagram, Google.
Mnaona wapi? Instagram au Facebook?
Google ukimtafuta pale anapatikana vizuri, tuna namba zake zipo, ila sema anapatikana kuna namba za ofisi, hajapata contact yake mwenyewe ya mkononi.
Na hiyo ofisi ndio hiyo sekretari na
Ndio sekretari tukimpigia, tujibu mambo sio bana, yupo, ma yupo nje ya kazi sasa hivi, mambo hayaeleweki.
Mama Bibi Chiku. Sawa, ni hayo tu. Sisi tumekuletea hili uweze kulifahamu kwako. Mama Chiku akilalamika kidogo gumu maisha, changamoto anazokutana nazo, amejitahidi kwa kiasi chake, amelea watoto hao wakubwa sasa, watoto wakikazania kutaka kumfahamu baba. Mengine atazungumzwa kifamilia. Shukrani sana, endelea kutufuatilia.
Gangana Info Channel, subscribe now.